Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vuta ni kuvute za nani katoka wapi kaenda wapi zinaendelea. Tunafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara zinajiimarisha kuelekea msimu mpya wa 2019 na 20. Mimi naitwa Elia Solomon. Karibu mtazamaji wa MCL Digital, nipo na Tobias Sebastian kwa ajili ya kukuletea yale ambayo yanaendelea katika dirisha hili la usajili. Kwa kwanza, Sebastian, tuangalie namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyosajili wachezaji. Tunaona anaingia Francis Kahata, anaingia Msudani, wamechukua wachezaji wengi sana hususan katika eneo la midfield. Tuzungumzie usajili huu wa Simba una maana gani kuelekea msimu ujao?
Simba wamefanya usajili mkubwa tofauti na ilivyotegemea, kwa maana ya kwamba kikosi chao jinsi kilivyokuwa msimu uliopita, walifanya vizuri kwenye ligi wakawa mabingwa, walifanya mazuri kwenye Champions League kwa maana kufika hatua ya robo finali na kutolewa na TP Mazembe, lakini hapo walifanya vizuri zaidi baada ya kuvuka zile targeti zao. Awali tulisikia na miongoni mwa mkataba ambao aliingia nao kocha wao Patrick Aussems Belgiji huyu ni kuifikisha timu katika hatua ya makundi, lakini mwalimu aliifikisha timu katika hatua ya makundi, lakini pia performance nzuri ya kikosi cha Simba kwenye hatua hiyo, lakini pia kudevelop zaidi kwa maana kuweza kuvuka kwenda kucheza hatua ya robo finali. Na alikwenda kutolewa na timu gani? Umeona ameenda kutolewa na Giant TP Mazembe. Sasa walitakiwa kwa starting point yao kuwa pale, kuanza kuangalia mapungufu ambayo yalijitokeza pale, kwa maana kwa wachezaji ambao hawakufanya vizuri au maeneo ambayo walikuwa na mapungufu licha ya wachezaji kufanya vizuri kuweza kuyaboresha. Na nafikiri sehemu ya kwanza kabisa ambayo Simba walifikiri au nilifikiri sehemu ya kuweza kuiboresha ni fullback wa kulia, kwa maana kwamba hapo alikuwa anacheza Shomari Kapombe mwanzo wa msimu, ambaye akaja akaumia, wakaja akamuongeza sana Kulibali pamoja na Nicolas Gyan. Hao wote wawili walikuwa wanacheza eneo hilo, lakini hawakuwa na performance nzuri. Nicolas Gyan ambaye alianza na timu hiyo kabla dirisha dogo la CAF, alikuwa na kiwango kizuri, alitengeneza magoli kadhaa kama kuna mechi dhidi ya Mbabane ambapo Simba alishinda goli 4-1 hapa nyumbani. Lakini pia katika mechi ya Nkana alicheza vizuri, mechi zote za Mbabane, mechi zote ya Nkana. Lakini baadaye tukaja kuona eneo hilo linafanyia mabadiliko, kwa maana kwamba Zana Kulibali alikuja akaingia katika ile eneo. Lilikuwa pendekezo la mwalimu, lakini Zana hakuwa na performance nzuri kwa sababu alikuwa na mistake nyingi sana. Anapanda, anashindwa kuwa na coverage nzuri katika eneo lake, watu walifunga magoli kupitia eneo hilo. Alikuwa na makosa mengi, lakini pia alikuwa na mazuri. Mazuri yake Zana alikuwa ni mzuri kwenye kupiga cross na alikuwa ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, na tuliona nafasi kadhaa ambazo washambuliaji wa Simba kama wangekuwa makini ongeza kufunga. Lakini sehemu nyingine ilikuwa ni fullback wa kushoto, uliona kulikuwa na performance nzuri ya Sante Kwasi ambaye hakupata nafasi, pamoja na Shabalala ambaye alikuwa anacheza mara kwa mara. Shaba ni mzuri katika kushambulia, nadhani kila mtu anamjua, lakini katika kukaba si mzuri. Na ukitaka kudhibitisha hilo au mfano thabiti katika hilo, ukiangalia mechi ambayo Simba alicheza na Nkana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, goli ambayo alifunga Otabwalia Anthony Chisala alitoka mpira, alianza kumpunguza Okwi, akaja akampunguza Shabalala katika lile eneo, akapiga cross na Bwalya akafunga. Kwa hiyo unaona katika maeneo mawili Simba alitakiwa afanye maboresho. Simba upande wa hajaongeza mtu mpaka sasa hivi. Unamuona mtu ambaye yupo pale ni Shomari Kapombe ambaye ametoka majeruhi na tumeona baadhi ya clip zake anafanya mazoezi ya nguvu, inaonyesha kwamba yuko tayari, lakini hatujajua ile match fitness itakuwaje. Lakini bahati nzuri Simba wataenda pre-season, na pre-season yao nafikiri wataanza wiki ijayo na wataenda nje ya nchi. Kwa nafikiri ni wakati wakaweza kumwandaa Kapombe, lakini tutambue kwamba Kapombe amekuwa na in and out, kwa maana ya kwamba anaweza katika msimu, kwa sababu msimu wa kwanza asajili wa Simba, mwanzo wa msimu wote kucheza. Tulisikia paka Nsipopo akaja akazungumza maneno ambayo sio mazuri, akarudi msimu wa pili, akarudi mzunguko wa pili, mechi ya kwanza na Mtibwa akatengeneza, mechi ya kwanza na Kagera akaitaba kuingia akatengeneza nafasi ambayo kama si John Bocco basi Said Ndemla alifunga. Lakini pia baada ya hapo alianza vizuri na msimu akapotea kwa maana ya kuumia akiwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, kwa maana maandalizi kule South Africa wakijiandaa kucheza dhidi ya Lesotho, hakucheza mpaka sasa tunazungumza na yeye. Kwa tulibidi au tulifikiri eneo hilo ndio eneo la kwanza Simba kuweza kutafutia mbadala wake. Kwa kushoto unaona kuna mazungumzo, anatajwa Gadieli, ingawa bado Simba hawajatoa taarifa hizo rasmi, lakini Gadieli na Shabalala naweza kusema kutokana na bahati nzuri, kwa sababu hiyo ipo hata kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Unaona Gadieli na Shabalala wamekuwa na bahati, ingawa Gadi amekuwa akicheza kwa haraka haraka. Elia pia Simba msimu uliopita walikuwa na matatizo katika eneo la ulinzi. Magoli mengi uliona set pieces, kwa maana kona, mipira ya faulo, ukianzia mwenyewe goalkeeper Aishi Manula akafungwa mashuti ya mbali, akifungwa mipira ya faulo. Simba wamekuwa hawana maelewano mazuri. Ukiweza kuangalia magoli ambayo walifungwa kwenye Champions League 21 Simba msimu huu, ukiweza labda unaweza kusema robo tatu au nusu ya magoli ambayo walifungwa ni set pieces, kwa maana kona, faulo na mashuti ya, kwa maana kona na faulo. Wamekuwa hawana clearing, yani kuokoa vizuri, kwa maana hawaokoi vizuri mipira hiyo, wamefungwa sana. Kwa hiyo tutegemea Simba waongeze katika eneo, na kweli wamemuongeza mtu kama Toraine Dos Santos ambaye Brazil umetoka kumtaja, na umetoka kumuongeza Viagra ambao pia anacheza katika eneo. Umeona hao wachezaji ambao kama wenyewe wanavyosema ni wazoefu, na Simba msimu huu wamekuwa kabla mchezaji hajasajiliwa, wamekuwa kuna kampuni na wataalamu ambao kwa South Africa wanafanya data analysis ya wale wachezaji ambao wanataka kusajiliwa. Yaani kwa maana kwamba wewe Elia, ili tukuchukue hapo Mwananchi, tunakuweka kwenye system yetu, tunakuingiza kwenye system hiyo, inatupa huyu Elia na uwezo huu, anaweza kufanya hichi, anaweza kufanya hichi, hawezi kufanya hichi. Kwa hiyo kwa matakwa ya vile au ile kampuni au wale wataalamu, imeonyesha kwamba wale wachezaji wote wa Brazil watatu na vigezo. Kwa haraka haraka katika eneo la kiungo, Simba sikutegemea kama unaweza kuachana na mtu kama James Kotei. Ukitaja moja ya wachezaji bora msimu uliopita au misimu yote aliocheza hapa, uache kumtaja Kotei ambaye alikuja kwa majaribio hapa kwa mkataba mwaka mmoja, lakini wakaja wakamuongeza mkataba mwaka miwili. Alikuwa na performance nzuri, alikuwa na unaweza kusema muunganiko mzuri na Jonas Mkude, lakini wameachana naye ameenda Kaizer. Wameongeza mtu kama Msudan Shibobo ambaye pia amepitia analysis kama aliyopitia au wa Brazil. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji wameongeza Brazil mwingine, wameongeza Wilker da Silva ambaye pia katika clip zake anaonyesha mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji ambaye anatumia nguvu. Sina tatizo naye kwa viwanja vizuri kama Taifa, Chamazi, Uhuru na labda Kaitaba. Nitakuja kuwa na matatizo naye unaenda kucheza na Ngwanda, mvua inanyesha, Ndando anataka pointi au Ndando anataka jambo lao. Yule Enriquez ataweza? Wakati huo huo kuna taarifa Simba wataachana na Emmanuel Okwi ambaye aliondoka sasa hivi kwa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kama free agent. Kuna bado kuna mashaka, lakini pia wameongeza mtu kama Miraji ambaye alilelewa kwenye kikosi hicho, Miraji Shenko ambaye alikuwa katika kikosi cha Lipuli msimu uliopita. Umeongeza mtu kama Ibrahim Ajibu msimu uliopita, namba zidanganyi, assist 17, magoli 7, sio kitu kibaya. Umeongeza mtu kama Francis Kahata ambaye yupo katika timu ya taifa ya Kenya, ni pendekezo la mwalimu, amekuwa na muunganiko mzuri. Kahata namfananisha na mtu mmoja anaitwa Shiza Ramadhani Kichuya. Aina yao ya uchezaji unataka kufanana. Naamini huyu kama atakuwa na performance ile kama alionyesha Gor Mahia, anaweza akawa mbadala sahihi wa Shiza.
Tuweke nukta hapo, mtazamaji wa MCL Digital, na pia na nafasi ya kutuambia kuhusiana na hawa wa Brazil ambao wanazungumzwa kwamba performance yao warakini inaweza isionekane kwenye viwanja vile ambavyo vina shida.
Yes.
Sebastian, tuambie kwa upande wa Yanga, tunaona Yanga na wenyewe wanaonekana kuibuka hasa baada ya uwepo wa nafasi ambayo wanayo ya kushiriki msimu ujao mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Tunaona anaingia Mzanzibari Abdulaziz Makame, anaingia top scorer ambaye ametoka Uganda.
Makame, ndio. Ndio.
Kuna wachezaji wengi ambao wanaonekana wanaingia Yanga.
Barinya.
Tuseme tuitegemee kuiona Yanga ya ushindani msimu ujao kwa usajili ambao umeifanya?
Ukiangalia Yanga msimu huu sio kama Yanga ilikuwa haikuwa ya ushindani. Yanga ilikuwa ushindani. Yanga mpaka mzunguko wa kwanza mechi 11 zote ilipata matokeo, kwa maana matokeo ya ushindi katika uwanja wa Taifa. Walikuwa na performance nzuri licha ya wachezaji wao kuonekana wanaungaunga, kwa maana kwamba kulikuwa na matatizo, na haswa miongoni mwa matatizo ambayo tulikuwa tunasikia ni matatizo ya kiuchumi, na alifikia wakati baadhi ya wachezaji tulisikia wakigoma mazoezi na wachezaji wengine wakigoma mazoezi. Unaona Yanga ya msimu uliopita na Simba msimu uliopita tofauti. Tulishia hapa kwa Simba. Simba walionekana wako bora, kikosi chao kipo kamili kuanzia namba 1 mpaka 11. Lakini Yanga walionekana hawako bora. Lakini Yanga wao tukumbuke wamemaliza katika nafasi ya pili. Kama tulitegemea kuiona au kama tunasema hichi Yanga haikuwa bora na ubora watapata msimu baada ya kufanya usajili, wasingekuwa na performance yao kuweza kumaliza katika nafasi ya pili. Elia, tuje katika kikosi chao. Nikitolea mfano Simba nilisema hawakuwa na uhitaji wa kufanya usajili mkubwa kama walifanya mpaka sasa hivi. Wamefanya zaidi ya usajili wa wachezaji 10 au 9 wa kigeni na wakiongeza kwa haraka haraka watatu wazao, kwa maana Beno Kakolanya, Miraji pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini pia wataongeza kama sio wachezaji wawili au mmoja mzawa, lakini pia wataongeza mchezaji mwingine wa kigeni. Kwa hiyo unaona watafanya takriban usajili wa wachezaji 15. Sikutegemea kitu hicho. Kwa Yanga nilitegemea, kwa maana kwamba ukiweza kuangalia kikosi chao kilikuwa na mapungufu mengi. Tuanze eneo la goalkeeping, eneo la goalkeeper. Mkizi Klaus Kindoki hakuwa na performance nzuri, tuliweza kuona alikuwa na in and out, kulifikia kipindi mpaka mashabiki kumzomea. Beno Kakolanya alijiweka pembeni baada ya kudai kwa madai ya kudai stake zake ambaye amesajili, baadaye akaja kusajiliwa na Simba. Ramadhani Awam Kabwili Bado ni mdogo, alihitaji kupata magolikipa wazoefu kama Kakolanya au golikipa ambaye leo mzidi aliweza kumpa vitu ili aweze kucheza katika timu kubwa kama. Kwa hiyo Yanga alikuwa na uhitaji wa kuongeza mtu katika eneo hilo. Na kweli wamemuongeza mtu kama Farouk Shikalo, ni mmoja wa magolikipa wazuri na alikuwa akimsaka au akimtaka kwa muda mrefu. Upande wa kushoto kwa Gadieli, sidhani kama kuna mtu alikuwa na pingamizi. Gadieli alikuwa na performance nzuri, alionyesha na hata kupewa nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Upande wa kulia kwa Paul Godfrey Boxer, the same, alipandishwa kutoka timu ya vijana lakini alikuwa na performance nzuri, lakini alikuwa haofi vitu vikubwa kutokana ni bado mdogo, lakini pia position ile ambayo anacheza kama fullback ya kulia haikuwa position yake. Gadieli Boxer akiwa kwenye kikosi cha timu ya vijana ya Yanga alikuwa anacheza kama winga ambaye anacheza kushoto au kulia, lakini mwalimu alimgroom na kumtengeneza kuweza kumchezesha kama fullback. Kwa hiyo nitegemea eneo hilo Yanga walete mtu ambaye kidogo naweza kusema ni mzoefu au anaweza kashindana katika eneo akatoa changamoto katika ile eneo, na ni kweli wameongeza mtu kama Ali Ali ambaye pia licha ya kucheza katika kama mlinzi wa kulia ni mzuri wa kucheza kama beki wa kati. Tumemwona akiwa Stendi, tumemwona akiwa Zanzibar, tumemwona msimu uliopita akiwa na KMC. Kushoto wameongeza pia Alisonso ambaye licha ya kuweza kucheza kushoto kumpa changamoto Gadieli, ana uwezo wa kucheza kama beki wa ndani. Hapo ndani pia unaona wameongeza wachezaji wawili wa kigeni. Kuna Mgana Lamine Moro na kuna mwingine anaitwa Sambari Mustafa. Katika eneo la kiungo unaona Yanga pia wamegusa Abdulaziz Makame ambaye umetoka kumtaja, Mapinduzi Balama ambaye alikuwa na kiwango bora katika kikosi cha Alliance wamemuongeza katika eneo hilo. Mawings Isa Bigirimana unaona kabisa naye ameongezwa, na kuna winga mwingine ambaye wamemuongeza anatoka Rwanda au Burundi. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji wameongeza mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda Juma Barinya alikuwa anacheza kikosi cha Polisi. Wamemuongeza Kalengo ambaye pia alikuwa anafanya vizuri katika timu ambayo ya Zesco. Wamemuongeza pia Orokb Sagne ambaye alikuja kucheza SportPesa na kikosi cha Simba kwa maana ya majaribio, na Simba wakamsainisha mkataba wa awali pamoja yeye na Lamine Moro. Kwa unaona mpaka sasa hivi Yanga wamegusa katika kila eneo. Yanga anaweza kupanga line up mpya, yani kikosi kipya bila kumkonsani Yondani, bila kumkonsani Yondani Boxer wala Boxer Yondani labda na Dante ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita. Wana uwezo wa kwenda kupanga kikosi kipya. Kwa maana kwamba Yanga tunaona au tunaweza kuhitajia msimu ujao ikawa mpya, wachezaji zaidi ya robo tatu watakuwa wapya, lakini pia kuna wachezaji ambao hao ni lazima obvious wacheze. Sijaona licha ya Yanga kufanya usajili wa mabeki wa kati kwa maana Lamine Moro na yule Mustafa, sijaona beki wa kumweka Yondani nje mpaka sasa hivi.
Umeanza kuwa na hashtag kwamba sisi na wao tutakutana lini, upande wa mashabiki wa Simba na Yanga. Kumeanza kuwa na hashtag ya namna hiyo kutokana na usajili ambao wanaofanya. Tunamwangalia huku kuna Patrick Aussems upande wa Simba, huku kuna Mwinyi Zahera. Tumeona namna ambavyo alitengeneza Aussems Simba na Zahera alivyomudu kuitengeneza Yanga katika mazingira magumu. Mbinu za makocha wote wawili, tutegemee kuona Simba na Yanga zikiwa kwenye viwango gani kutokana na usajili ambao umefanya? Tumalizie hapo.
Kwa usajili unaofanya unaweza kusema hizi ni timu kubwa. Obvious, msimu wowote unapoanza, timu yoyote lazima, au unaweza kusema msimu tu unapoanza lazima ufikirie Simba na Yanga nani anaenda kuwa bingwa. Tuliona Simba misimu miwili yote ambao wamekuwa machampion, msimu uliopita na msimu ambao umemalizika, yote walikuwa katika kiwango bora. Ukiweza kuzungumzia katika eneo la ushambuliaji msimu uliopita washambuliaji watatu tu, Boko, Kagere, Okwi ambaye alikuwa mfungaji bora, wamefunga magoli 41. Msimu huu Meddie Kagere, Boko, Okwi wamefunga magoli 50 plus. Kwa unaona hao watu ni hatari kwa misimu hii miwili tofauti. Lakini pia kuja kocha Yanga msimu huu wameongeza mtu kama aitwa Barinya, wameongeza Sagne, wameongeza Kalengo. Hawatakubali kuonekana wachezaji wa timu nyingine wao wanafanya vizuri, wao wakashindwa kufanya vizuri. Kwa unaweza kuona mbinu za walimu zitawasaidia hawa wachezaji kuapply kile kitu ambacho walimu wanakitaka. Unaweza ka-approach kila timu itafanya vizuri katika mechi zake, na timu ambayo na mimi kwa muono wangu nafikiria katikati ya msimu, yani ikishafika mechi 15 au mechi 20 za mzunguko, naweza kusema mechi 20 za mwanzo zikamalizika, timu ambayo iko juu mpaka pale kuelekea kwenye mechi 38 za kumaliza msimu, ile timu ndio itakuwa bingwa.
Mtazamaji wa MCL Digital, muda si rafiki, tunafikia tamati. Kona ya Mwanaspoti, Tobias Sebastian. Mimi naitwa Elias Lobo. Nikupenyezee tu kwamba Leicester City wako katika harakati ya kuhakikisha kwamba wanamnasa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta, na tayari wameshatangaza dau nono la paundi milioni 12. Inadaiwa KRC Genk anayochezea wanahitaji dau la paundi milioni 15. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Asante, tunafikia tamati.
Subscribe MCL Digital.